Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na afya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, jana kuna sehemu nilipata kupita nikakuta panaendelea mkutano mmoja wa wenzetu upande wa pili, wa wenzetu wa Kristo. Sasa katika mkutano ule, huyo kiongozi wao alikuwa anawaelezea namna Nabii Isa, au wao wanavyomuita Yesu, namna alipata mateso msalabani na akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zao. Ndugu zangu, nilishawahi kuzungumza sana na nitaendelea kuwakumbusheni kila siku nitakapokuwa najaliwa uzima. Nabii Isa hakuwahi kusulubiwa. Nabii Isa hakuwahi, yani ili tuliweke wazi kabisa, Nabii Isa hakuwahi kusulubiwa na mtu aina yeyote. Yani hakuna kiumbe chochote ambacho kilimtia sijui kashikashi Nabii Isa kumpigilia kama mnavyosema msalabani, yani hicho kitu hakuna. Ndugu zangu, naambeni kitu kimoja. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, msije mkafananisha na watu wengine. Yaani pale palikuwa mpaka na skrini eti inayoonyesha video ambayo Nabii Isa alivyokuwa anateswa msalabani. Kwanza yule sio Nabii Isa, yule sio Nabii Isa. Niwekeni wazi kabisa, yule sio Nabii Isa. Yule ni Mwisraeli mmoja ambaye aliigiza ile movie. Jana naona mpaka pale watu wengine wanalia, oh Yesu aliteswa sana, oh alifanyaje, oh alifanyaje. Sio kweli jamani, ile ni video tu mtu alikaa akaigiza. Kwa hiyo mnapokuwa mnakaa na kutizama zile video, msije mkajua kweli yule ni Nabii Isa ambaye aliteswa na kusulubiwa. Yule sio. Yule ni Mwisraeli mmoja aliigiza ile movie, lakini ninyi mmekaa mpaka picha sometimes mnabandika kwenye kuta zenu kwamba mnasema yule ni Nabii Isa. Sio Nabii Isa yule. Kila siku nakaa nasemeni. Nimeona comment zenu nyingi sana, ndio maana leo nikasema ni wajibu. Nitakuja na kipindi that soon ambacho kitaelezea ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu alimwepusha Nabii Isa na watu wabaya. Na sio kwamba yeye kama ilivyokuwa kwenye Biblia yenu mnavyoeleza watu kwamba alipigiliwa msalabani, jana mkaa mnatizama na jamani, hicho mnachokitizama sicho. Hakuna ukweli wa aina yoyote hapo. Yaani hakuna ukweli. Wewe hebu fikiria. Mnasema yule Nabii Isa ni mwana wa Mungu, yaani ni mtoto wa Mungu. Alafu katika Biblia Mungu anasema yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna kitu chochote chenye kufanana na yeye. Sasa katika ile video ambayo unatazama jana, kwamba yule jamaa anakufa, maana sio Nabii Isa yule, naweza nikamuita jamaa. Yule jamaa anakufa, eti analia, oh Eloi Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna mtume ambaye Mwenyezi Mungu alishai kumwacha na kumsahau? Hakuna. Kama kweli ni mwana wa Mungu, kwa nini baba yake amwache? Au kama kweli mnavyosema nyinyi watu wengine kwamba yule ni Mungu, sasa Mungu anamlilia Mungu yupi sasa anayemwacha? Yaani kwa hiyo kuna vitu vingine muda mwingine vinachekesha tu ndugu zangu. Mnasema yani mpo makundi mawili. Moja mnasema kwamba ni mwana wa Mungu. Kundi la pili mnasema ni Mungu. Sasa haya twende mwana wa Mungu baba yake akamwacha. We mzazi unaweza kumwacha mwanao akateswa namna ile au akafa? Huwezi ukafanya hicho kitu. Na kwa wale ambao mnasema ni Mungu, we Mungu anajililia yeye mwenyewe. Jamani, hiyo ni kufuru kubwa sana mnayoifanya. Msimfananishe Nabii Isa au yule jamaa yule wa Israeli yule aliyeigiza ile movie yenu mkamfananisha na Mwenyezi Mungu. Mnafanya makosa makubwa mno. Wallahi thumma wallahi, ile siku ya mwisho mtaenda kujutia kwa hicho mnachokifanya. Lakini mtaulizwa, je, hawakuajieni watu kuwakumbusha au hawakuajieni watu kuwafahamisha chochote? Tumekuja sisi tumewafahamisheni, tunawaambieni na tutazidi kuwaambia kila siku, ndio kwa Mungu, tutazidi kuwakumbusheni. Kwa hiyo ndugu zangu, hicho kitu mnachokifanya ndio acheni. Yaani hata wale nawashauri, hata nyinyi mnaenda kwenye ule mkutano ule na maana naona jana mnasema una siku 7.
Bora tu ukae nyumbani kwako, lala. Lala kuliko uende ukadanganywa. Lala nyumbani kwako, lala. Nina evidence zote kwamba Nabii Isa sio mwana wa Mungu na wala Yesu sio mwana wa Mungu na wala sio Mungu. Ushahidi wote upo katika vitabu vyenu hivyo hivyo vya Biblia. Kwa hiyo ndugu zangu, kuweni makini, someni, someni. Kila siku nasema someni. Mbona kila siku nawapa mafundisho hapa, someni. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio jambo kubwa ambalo nilikuwa nalo ambalo niwakumbusheni. Kwa hiyo ninyi ambao mnaenda kule, naombeni bora tu mtulie nyumbani kwenu. Jana nilikutana na pale na watu kama watatu wanne wa Kristo. Wananiambia kaka, tunaona sana video zako, sina nani. Sasa kama unaona ndio ujifunze. Sasa wewe unaziona alafu unasema tu nimekuona. Umeniona lakini jifunze. Elimu haina mwisho. Mimi kuna mzee mmoja na swaligi naye msikitini hapo. Huyo babu ana miaka inaweza kufika hata 60 na, lakini still kila siku bado anasoma, anajifunza. Elimu haina mwisho ndugu zangu. Someni. Hivyo vitabu mmeletewa msome. Someni. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.